Okay. Mama Suzana Kuila, swala la ukeketaji katika wilaya ya Ngorongoro likoje?
Kwa kweli swala la ukeketaji wilayani Ngorongoro limekita mizizi, na hii ni kwa sababu ya mila yetu na desturi zetu. Sasa kwa Mmasai swala la ukeketaji sio swala la mchezo, ni swala la imani, ni swala la mila. Kwa hiyo tumekuwa tukikumbatia hizo mila zetu kwa muda mrefu sana.
Na historia hasa ya ukeketaji, lengo kipindi hicho wakati inaanzishwa, mliambiwa lengo lake ni nini?
Lengo la au sababu kubwa kwa nini tunakeketwa ili kupunguza, wanasema kupunguza makali ya hamu ya wanaume, kwa sababu wanaamini, jamii ya Wamasai wanaamini kwamba mwanamke ambaye hajakeketwa ni malaya, ndivyo wanavyoamini.
Ndivyo wanavyoamini. Na sasa baada ya kufanyika hayo, kwa sababu ni mwanamke, ndivyo ilivyo kwa mujibu wa hayo majibu ambayo yapo.
Kwa kweli sio,
Na haya mambo sasa mlianza kujua lini kwamba ndiyo masuala ambayo ya kupiga vita, na ile hali miaka ya 90 kurudi nyuma bado yalikuwa yanafanyika tena waziwazi mpaka sherehe?
Ni kweli kabisa haya mambo yalifanyika, sio tu kuanzia miaka ya 90 mpaka mwaka 1995. Mimi kama mpiganaji na mkereketwa wa masuala ya ukeketaji nilijiunga na shirika la kanisa kwenye kitengo cha huduma afya ya msingi, Primary Health Care, hospitali ya Waso mwaka 1998. Nilianza kupambana na masuala mazima ya afya ikiwemo ukeketaji, ikiwemo masuala ya virusi vya ukimwi na ukimwi, zikiwemo chanjo za watoto na wajawazito na usafi kwa ujumla.
Kwenye swala zima sasa hili la ukeketaji mpaka sasa hivi, ni yapi madhara ambayo tunaweza kuyataja tangu swala hili limeanza, ile hali ni tamaduni na mila za kabila la Kimasai?
Kwa kweli nishukuru sana shirika la UNESCO, wamekuwa wilaya kwa miaka 6. UNESCO ndio waliotuletea, waliotuwezesha sisi kupambana na ukeketaji wilayani Ngorongoro. Madhara ni mengi, madhara ya ukeketaji ni mengi, kwa sababu mwanamke anapokeketwa, kwanza anapoteza damu nyingi, pili anaondolewa viungo vyote. Nina maana ya kwamba sio tu viungo vyote vya ndani, ninamaanisha wanaondoa kisimi, mashavu ya ndani na ya nje yote yanaondolewa na nyama nyama, mpaka panabaki sehemu tu kama shimo kule ndani, kwa sababu nyama zote, minofu yote inatolewa. Kwa hiyo kwa kweli niseme tu ni ukatili mbaya na ni ukatili wa kijinsia na ni kinyume na haki za binadamu.
Na haya mambo yanafanyika hasa binti akiwa na umri gani?
Yanafanyika tu pale binti ambapo anaanza kuota chuchu, tuseme miaka 14, 14, 12, 14 wanaanza kukeketa, na akishakeketwa anaolewa, akishakeketwa anaolewa.
Akisha keketwa tu.
Kwa hiyo na wilaya hii, mbali na hayo, kuna shida ya ndoa za utotoni kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu unaweza kukeketwa na miaka 12, 13, 14 ukaozwa kwa mume.
Na hawa wanaume lazima waoe mwanamke aliyekeketwa ama utaratibu unakuwaje hapa?
Kimila ni lazima Wamasai waoe wanawake waliokeketwa, kwa sababu mila zetu hazituruhusu sisi tuolewe bila kukeketwa, kwa sababu ukiolewa bila kukeketwa, unapokwenda pale unapata majina ya ajabu ajabu ya kashfa, na unaitwa Dabai, unaitwa Nduba. Sasa ile inamfanya binti wa Kimasai akeketwe tu, kwa sababu hata kwenye jamii anakosa amani.
kupandikizwa majina yasiyokuwa ya kashfa, ya kumdhalilisha.
Umetaja Ndiruvai na vitu kama hivyo, yaani tafsiri ya haya maneno ni nini?
Unaenda ya Entabai ni pale ambapo msichana anapata mimba akiwa msichana, inakuwa vigumu sana kukeketwa. Mtu anayemkeketa anachukua gharama kubwa sana kumkeketa, kwa sababu tayari huyo ana damu chungu. Msichana kupata mimba ana damu chungu, kwa hiyo anapokeketwa na ngariba, lazima ngariba yule alipwe fedha nyingi sana, kwa sababu sasa anashika damu chungu. Hiyo ni. Na baadaye pia unaweza umeshaolewa, unapofika kule kwenye jamii umempata mume kule, unaenda tena unabatizwa, unaitwa Endurwa. Wanakumbuka ili alizaga huyu akiwa msichana na nini, damu yake chungu mbaya. Kwa hiyo hupati raha, kwa hiyo bora tu ukeketwe.
Na sasa ukikisha keketwa, tupe utaratibu wakati mtu anapata ujauzito, wakati mtu anajifungua na vitu kama hivyo.
Asante sana. Kwa kweli niseme tu kwa kusikitika kwamba wote, asilimia nyingi ya watu wanaopoteza maisha wajawazito ni wamama waliokeketwa, kwa sababu pale unapokeketwa panabaki kovu. Wakati wa kujifungua kovu linakuwa hakuna mahali pa kuchana, hakuna mahali pa kuchana ili mtoto atoke, kwa sababu tayari maumbile ya Mungu alishaondolewa, na yale maumbile yako pale kwa ajili ya kufanya uzazi, mtu aweze kujifungua vizuri, kwa sababu panapanuka, nyama zinapanuka. Sasa kama umeondolewa kila kitu, pamebaki kovu, hata mahali pa kukata kumuongezea mama njia inakosekana. Kwa hiyo mtu anakazana, anajifungua kwa shida, ikishindikana ndio wale wanaokwenda kwenye operation wengine. Na hata akifanikiwa kujifungua, anajifungua kwa tabu nyingi sana na kumwagika na damu nyingi sana.
Mtazamaji, unachokitazama kuhusiana na hiki ambacho tunazungumza na mwanamama huyu wa jamii ya Kimasai, kwa mujibu wa semina ambayo imeandaliwa na UNESCO hapa wilayani Ngorongoro, inasemekana kwamba miezi mwezi wa 6 na mwezi wa 12 hasa ndio kunafanyika ukeketaji. Kwa nini miezi hiyo na sio miezi mingine yoyote?
Ni kweli kabisa. Kwanza tunafanya miezi hiyo mwezi wa 6 kwa sababu ni wakati mzuri, shule zinafungwa, kwa hiyo watoto wanakuwa manyumbani. Hiyo ni moja. Ni kwa bahati huku kwa wilaya Ngorongoro ni miezi mizuri kwa sababu tuna chakula na ng'ombe wana majani, tuna maziwa, tuna vimaindi. Kwa hiyo urahisi wa upatikanaji wa chakula upo. Kwa hiyo tunawakeketa watoto wetu, basi wanapata chakula.
Na sasa kwenye hili kwamba jamii imeshatengeneza taswira hiyo kwamba mwanamke hawezi akakaa bila kukeketwa, mtawaondoaje kwenye imani hiyo? Ile hali nyingi ya jamii imeamini kabisa kwenye jambo hilo, mtawabadilisha kwa kutumia njia gani sasa?
Nishukuru tu kwamba shirika la UNESCO kwa miaka 6 waliokuwa hapa wametuwezesha, wamewezesha makundi mbalimbali wakiweko Malaigwanani, wazee wa jadi wale Malaigwanani, viongozi wa jadi, Malaiboni, wakunga wa jadi, Mangariba, taasisi kama afya, maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, wote wamewezeshwa kupata semina, na vijana kwa rika la wasichana na wavulana wamewezeshwa na shirika. Na elimu hii shirika la UNESCO wamewezesha na walimu walioko mashuleni kuanzia shule za msingi zilizoko wilayani Ngorongoro na shule za sekondari 11 zilizoko wilaya Ngorongoro. Wamewawezesha kuwafundisha walimu. Kwa hiyo elimu hii imekuwa ikitolewa mashuleni. Tuna imani kwamba tukiendelea kutoa elimu hii, Mangariba, wakunga wa jadi, wa Malaigwanani, Malaiboni, walimu, jamii, tukiendelea na elimu hii, kwa hakika tutapunguza ukeketaji wilayani Ngorongoro. Nasema tutapunguza, sio kumaliza kabisa, kwa sababu wilaya ya Ngorongoro ni wilaya kubwa sana. Ni wilaya kubwa, ina square kilomita 14,036. Sasa UNESCO, shirika la UNESCO wanafanya kazi kwenye tarafa mbili, tarafa ya Loliondo na tarafa ya Sale. Tarafa kubwa ambayo ina watu wengi na ndio ina jamii ya Wamasai wengi, tarafa ya Ngorongoro, hawajafikiwa, na huko ndiko kwenye jamii, hasa kwenye walengwa hawajafikiwa. Ndio maana nasema tutapunguza kidogo kidogo, eti tutatokomeza kwa kiasi kidogo, japo sasa hivi niseme tu shirika la UNESCO kwa haya maeneo yaliyoko usoni kwa serikali, kwa maana Loliondo, Sakala, Soitsambu, Ololosokwan, ukeketaji
Umepungua.
umepungua kwa asilimia kubwa.